Yesu asifiwe. Kwa kweli mimi naitwa Beatrice Nathanael, natokea Sokon 2. Nimeokoka na mpenda Yesu. Ushuhuda ndani ya hii madhabahu imenitendea mambo mengi sana. Nimekuja hapa miaka iliyopita mtumishi akiwa pale juu. Tukaendelea hivyo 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 hivyo, nilikuwa sina nyumba. Sasa hivi nina nyumba nzuri, nina choo changu, bafu, yani niko vizuri kupitia madhabahu hii. Haya, mwaka jana mwezi wa 3 nikaugua ghafla, kifua inanibana. Hapo hapo nikaenda hospitali, wakanipima, wakaniambia pressure iko juu sana na mapigo ya moyo yako chini. Basi hapo hapo nikiendelea na pressure nikaona uvimbe upande mmoja wa kushoto. Nikaendelea kuja maombi, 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 ninaenda hospitali na kuja kwenye huduma. Mwezi wa 8 nikawa nimepata hela kwenda kwenye ultrasound. Nikaenda ultrasound, nikafanyiwa ultrasound. Nikaambiwa uvimbe ulikuwa upande wa kushoto. Nikaambiwa upande wa kulia ndo ina shida. Nikamwambia upande wa kushoto ndo ina shida maana imevimba. Akaniambia hapana, inabidi sasa uje uonane na dokta bingwa. Basi nikarudi nyumbani, ilikuwa siku ya Jumanne. Jumatano nikaja kwenye huduma nikamkuta baba hapo nje. Alivyoniona akanipa elfu, akaniambia kimbia kachukue maji kubwa. Nikakimbia, nikakaombea, nikanywa. Maana hapo hapo uvimbe na kuna vitu vinakimbia sana tumboni. Akaniambia nenda ukamkute mama. Nikaja nikamkuta mama hapo, akaniombea. Kwa kweli nilidondoka, sijajua niko wapi. Nikaja kuzinduka. Mahali sasa niliona nimeanguka huku kwenye mikono inawaka moto, ina maana kokoto imenichubua. Basi ile vitu ikaisha na ile uvimbe ikaendelea kupungua kupungua. Nikarudi tena kuonana na dokta bingwa. Akaniambia inatakiwa utafute 400,000, 600,000 ya operation, 250,000 na ultrasound 300,000. Nikamwambia sawa. Nikasema sasa nitapata wapi? Basi nikamwambia mume wangu tulikuwa tuna ng'ombe dume na jike ambayo alikuwa na mimba. Nikamwambia tumuuze huyu niende kwenye matibabu, tukaelewana. Tukamuuza, tukapata kweli hilo 600,000, tukaweka. Nikamwambia itakuwa sasa Ijumaa nitaenda huko kwenye x-ray, tukakubaliana. Jumapili nikaja kwenye huduma. Jumatatu nikatoa nikaandaa majani ya ng'ombe. Nikamwambia kijana wangu, kwa vile sasa mimi siwezi kuamka amka, wewe chungulia ng'ombe maana ni saa yote anazaa. Sasa usiku sasa kijana anatoka kuja kuangalia, akakutana na lijoka likubwa anaingia kule kwenye banda. Basi akabahatika akamuua. Alivyomuua basi asubuhi akaniambia, mama, ni nini umeona pale nje? Nikamwambia hapana. Akaniambia hujamuona nyoka? Kumcheki kweli ni nyoka mkubwa. Basi nikamwambia sawa. Nikaja usiku wa kuamkia sasa Jumanne nije kwenye huduma, yule ng'ombe akazaa. Sikuweza kuja kwenye huduma. Nikamhudumia, ndama amenyonya, nikaendelea, nikaendelea. Ilipofika saa 10 nikamwambia mjukuu, toa vyombo nioshe ili nikamrudie ng'ombe. Nikasikia sasa kitu imeanguka kwenye banda kwa kishindo. Nikasema ni nini? Mjukuu akaniambia mama kimbia. Nikamwambia ni nini? Akasema ng'ombe ameanguka. Kwenda ng'ombe ameamka, kizazi chote kimetoka. Nikasema sasa nitafanyaje? Nikamrudia baba nikamwambia ng'ombe ameanguka. Akaniambia muite ule dokta. Nikamuita. Haya, dokta kuja akasema hapana. Wakaja kama dokta 6. Wakamrudishia ule ng'ombe ile kizazi, wakamshonea, wakaniambia sasa asubuhi waite vijana ili wamnyanyue. Haya, kabla sijawaita vijana nikaenda kuchungulia. Kizazi tena kiko nje yote. Basi nikampigia nikamwambia fanya haraka maana ile kazi uliyofanya mbona haijafanikiwa. Wakaja wakamtundikia dripu. Basi haijafanikiwa, yule ng'ombe akafa, akaniachia kandama. Nikasema nafuu. Nikawa sasa nachukua ile maziwa ile ya Josera namlisha, namlisha. Amemaliza miezi hizi Naye akaanguka akafa, banda likawa jeupe. Kwa hiyo wana Mispa, sina ng'ombe, banda ni jeupe. Kwa hiyo mniombee. Kwa ile kupitia ile nani ule ng'ombe kufa, nimepona, uvimbe umeisha, pressure hakuna, niko sawa sasa hivi. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Nyosheni mkono basi, muombe akapate ng'ombe mwingine. Muombeni basi, wengine wanaambiwa muombee, mnaangalia pembeni. Muombeni tu. Muombee tu, muombee. Muombee, tamka tu. Geuzeni kwangu. Amwache tu hivyo. Ndio. Muombeni tu. Nyanyueni, nyanyueni, mleteni, anaishiwa nguvu. Nyanyueni. Katika jina la Yesu, hizo nguvu ambazo zinakula mali naziua. Nyanyua mikono yako juu. Nainua mikono yangu juu. Sauti. Ninakuabudu Yesu. Nainua, nainua mikono yangu juu. Ninakuabudu Yesu. Unastahili, unastahili kupokea utukufu na heshima na sifa ni zako wewe. Unastahili, unastahili kupokea utukufu na heshima na sifa ni zako wewe Yesu. Hebu kila mtu amshukuru Mungu. Mshukuru Mungu tu kwa matendo yake makuu, kwa matendo makuu. Mshukuru Mungu, ameazimia kukutendea siku ya leo. Mshukuru tu, mshukuru tu Mungu. Kama kuna wafanyabiashara, kwa shukrani hiyo hiyo, wakati unaendelea kuomba, na wafanyabiashara na wana partners, sogeni hapa mbele mara moja, haraka kidogo.